Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, mimi na maswali mawili. Moja lipo katika darasa letu, lakini lingine pia naomba uniruhusu lipo nje ya darasa letu.
Tayeb.
Lilipo katika darasa letu ni kuhusu haji.
Ndio.
Waumini sote tunatamani kwenda haji, lakini kwamba mafundisho kwamba manistataa ilaihi sabila.
Tayeb.
Kwa hiyo kutokana na hilo, sasa hivi kuna taasisi zinakopesha kwa wale ambao hawana uwezo.
Tayeb.
Ili lipoje? Kwa sababu tayari mtu mpaka anakopa hana uwezo.
Tayeb.
Sasa wao wana finance hilo, akirudi atalipa. Ili lipoje?
Tayeb.
La pili, kuhusu utaratibu wa kuchinja wanyama, lina maelekezo yake na lina utaratibu wake ambao unafahamika katika dini yetu ya Kiislamu.
Naam. Tayeb.
Lakini kwa sasa hivi kuna vifaa vya kisasa vinavyopelekea kumchinja ule mnyama.
Tayeb.
Ukiviangalia havipo katika utaratibu wetu vile jinsi inavyoweka. Sasa sijui maulama hili jambo lipoje. Maswali yangu ni haya.
Hauko katika utaratibu wetu, tutamkuuliza utaratibu wetu kama vipi vile?
Utaratibu wetu kwamba utamchukua mnyama, utamwelekeza kibla na utatamka tamko la bismillahi Allahu akbar. Lakini hivi vifaa ambavyo vipo katika machinjio, mnyama anaingia pale mzima mzima. Sijui, lakini shekhe, kama na wewe unafahamu vizuri zaidi ya hivi, mimi na mashaka katika hilo.
Inafaa kuchukua mkopo ili ukahiji, inafaa? Nafikiri swali hili tushalielezea baadhi ya kipindi fulani hapa hapa, tukasema kwamba sasa hivi karibuni ndio kumekuja fikra kama hii, kwamba kukopesha au kukopa yafaa kwenda kuhiji kwa kiasi ambazo walizoziona muasirun, wanachuoni wa sasa hivi, na sio wote hao muasiruna pia sio wote walioona kwamba inafaa kukopa kwa sababu ile ni kama vile yani hija ni sehemu ya sila, kama vile ni sehemu ya mzigo umekwama ukataka kuukwamua, ukafanya kiasi chao wenyewe, kama tulivyowahi kueleza. Labda ukirudi katika clip zetu za maswali na majibu utaikuta hiyo kwamba tulielezea, likawa swali liloulizwa kwa njia ya message, tukalieleza kwa uzuri kwamba wachache katika wanachuoni wanasema hivyo, lakini kaulu rajih, kauli ambayo ni safi na yenye nguvu, kwamba haisilihi kukopa kwa kipengele cha manistataa ilayhi sabila. Na tukasema pia kukopa ni sehemu ambayo ya kujitia dhima na dhiki, kwa maana kwamba ukijaliwa wewe kulipa imekuwa alhamdulillah, ukijaliwa wewe kulipa ukifa kuna matatizo mawili yanatokea. Tatizo la kwanza, kukuzuilia kheri zako zisikufike. Ushaambiwa kwamba minal janna man yahujja hadha albayt wa lam yarfuth wa lam yafsuq kharaja ka yaumi waladatuhu ummuhu, au kama qala sallallahu alayhi wasallam, mwenye kukusudia nyumba hii kwa ajili ibada ya hija hakufanya uchafu wa uzinifu, hakufanya porojo, hakufanya maasi, anarejea kwa nyumbani kwao kama siku aliyozaliwa na mama yake, yani kuonyesha dhambi zake zote. Katika hadithi nyingine, la jazao ila janna, hakuna thawabu isipokuwa ni pepo. Sasa inakuwaje wewe ushakuwa peponi alafu kule kaburini sasa hupati yale yako yale uliokuwa kusudia? Kwa sababu ya nini? Ya deni. Kwa sababu deni linazuia khairat, hiyo hakuna mashaka kabisa. Ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtu ana deni hamswalii, kwa sababu itakuwa kuna yani msuguano baina ya swala ya Mtume, kwa sababu haina pazia, inatakiwa ijibiwe moja kwa moja, alafu kuna deni nao linazuia. Ndio maana Mtume sasa alikuwa hamswalii mtu mwenye deni ila atokezee katika hadhirina pale aseme ya Rasulullah alayya dainuhu, mimi ndo nitalipa deni lake, hapo Mtume atamswalia. Lakini kama hajatokezea anasema sallu ala sahibikum, kama qala mswalieni jamaa yenu, kwa sababu ya kufisha deni ni kitu kibaya. Hilo tatizo la kwanza. Lakini tatizo la pili pia utakuwa umebebesha mzigo waratha wako wenye kurithi kwako wewe, umewapa deni lile, sasa waanze kuhangaika kulilipa.
Wakati sengine kile kichache ulichokuwa umekiacha kingewasaidia wao wenyewe, lakini sasa inabidi lazima walipe deni kwa sababu deni ni katika haki ambayo haifai kunyamaziwa, lazima ilipo kwa njia yote, ima wao wenyewe watafute chao waongeze walipe, au katika ile pesa ambayo uliacha au mali uliacha kidogo ulipe. Kwa hiyo ni shida. Kwa ndio maana maulama wakastiki na kauli ile kwamba haijuzu, haiswilihi kukopa kwa ajili wende hija. Baadhi ya maulama muasiri wanasema wanakwambia inafaa, kwa sababu sengine mtu ana pesa zake, hata ukizama ile kimtazamo ya hoja, nguvu ya hoja, kuwa ya hoja, logic za hoja, utaona kwamba mtu asiye ana pesa zake labda zimekwama, ndo anazo huyo, kashakuwa na uwezo, basi hapo tu kidogo kumetokea tatizo, kwa hiyo anaweza akachukua sehemu nyingine akarudisha. Lakini sasa kuna mtu hana kabisa, choka, riziki yake atoke ndo apate. Kutegemea mishahara yetu, mishahara yenyewe ndo hii ya kunyongezana kila siku, wewe unataka uhitajie tu kazi, hukui development chochote. Kwa kweli inakuwa jambo hilo sio zuri kulielekea. Tushikeni kauli ile ya mutaqaddimin, wanachuoni waliotangulia, kwamba hatutakiwi sisi kukopa ili twende hija, kwa sababu sharti ya ibada kama hii liman istataa ilaihi sabila. Hiyo ndo pati ya kwanza. Swali la pili, pati ya pili, kuchinja. Tunasema labda kwa lugha nyepesi sana, kuchinja kwa mashine au teknolojia nyingine yoyote. Hukumu ni tutatizama ule mchinjo wa mashine uko vipi. Kuna mchinjo wa mashine wa kunyonga, wa kukausha, yani wale wanaingizwa wanyama sehemu, dakika mbili tatu tayari washakufa. Hiyo haramu, kula kichinjo kama hicho haramu, huko ni kunyonga. Lakini ikatokezea mashine yoyote, kwa sababu sharti ya kuchinja ni qat'u wadijaini, qat'u wadijaini, yani kukata zile koromeo mbili ya pumzi na ya chakula, zikatwe zile. Ndio mara nyingine hata wanaochinja sio sharti lazima akitenganisha kichwa huku kwa akate tu zile, ndio tayari imeshachinja. Ama kumwelekeza kibla ni sunna, ama kusema bismillah, tena sio bismillahir rahmanir rahim, hakuna sunna ya kusema bismillahir rahmanir rahim, ni ile bismillah basi, kwa maana kwamba unachinja kwa ajili ya jina la Mwenyezi Mungu basi, bismillah, kisha unamtukuza Mungu, Allahu akbar, yote ni sunna, lakini inachotakiwa kukata zile walideni. Kwa hiyo tukipata mashine ambayo itakata yule mnyama kwa namna yoyote, itakuwa kichinjo hicho kimekuwa kimefaa na ni halali. Kupata hizo sunna ni yule ambaye anaopress ile mashine, sorry, anaopress ile mashine, ikiwa anabonyeza button akasema bismillah Allahu akbar, inaingia ile kama aliochinja kwa mkono. Ikiwa hajafanya hivyo itakuwa amekosa hiyo sunna, lakini jambo la wajibu limepatikana kwamba yeye kwanza ni amechinja kwa. Kuna sharti nyingine, sasa nyingine alioshika mashine bwana sio Muislamu. Kuna ikhtilafu baina wanachuoni, mara nyingine ile Islam imeangaliwa kwa daraja ya juu, inawezekana akachinja asiyekuwa Muislamu. Kuna watu kidogo katika hilo. Kwa hiyo tuangalie zile mashine ambazo zinazokata kichwa, ama zile zinaukausha tu, kama kuku broiler wako mashine wanakaushwa, tunaingia sehemu kakauka, anatolewa, anaenda kuchuna ngozi huko. Sasa hii inakuwa sio halali kula, inatakiwa hizi ukoo mbili ya pumzi na ya chakula zikatwe. Zikishakatwa hizo ambazo zinaitwa wadijaini, zikishakatwa hizo basi huyo mnyama amekuwa halali kuliwa. Allahu taala alam. Kutokana na wakati tutakuwa tumesimama hapa. Mwenyezi Mungu atuwafikie kile tulichokijibu kiwe sahihi na tuweze kukifanyia kazi, na kama tumekosea katika sharia basi Mwenyezi Mungu atusamehe, kwa sababu sio kusudi letu kukosea, bali ni udhaifu wetu wa kibinadamu. Atujalie miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala alam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wila tafasir warzuqna tilawatahu ana ala taraf an-nahar wa waffiqna bil 'amali fihi ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina 'adhaban nar bi rahmatika ya ghaffar. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.